Nikienda shule nilikuwa na shiko na hii kitu inaitwa daydreaming. Unaona, nilikuwa saa yote niko absent minded. Kwanza nilikuwa nakaa karibu na dirisha ndio niangalie angalie huko nje.
So ilikuwa ni shetani, ilikuwa ni roho.
That was dangerous. Shetani mbaya.
So baada ya kufanya hivyo, the spirit now dried. Haingeweza kutoka once na ikwishe, but pace yake ikakatishwa.
Haikuwa venye ilikuwa.
Naweza kuta nimekaa wiki moja nafanya.
Wakaniambia sasa hii haijateremka. Nawekwa inakuja 17, inakuja 13, inarudi 24. Inakataa kwenda, wakaniambia hii hata utoki hapa. Ni kama utalala leo, pigia mzee umwambie unalala.
Wewe mwenyewe umeenda tu just for a check up, lakini unaambiwa utalala.
Nimeenda check up.
Ukiwaona jinsi walivyo leo, usidhani wamekuwa hivyo tangu zamani. Wamepitia mengi sana. Karibu kwenye Kisa Changu, naye Cynthia Anyango.
Haya, dakika ni ngapi hizi? Dakika ni 11, msikilizaji, zimekatika baada ya saa 5 majira ya Afrika Mashariki. Tunatumai kwamba huna neno popote pale ulipo unaposikiliza Kazi Burudani ndani ya KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Hivi sasa ni makala ya Kisa Changu, yani My Story. Na leo bwana, tumecheza nyimbo mbili. Ugali Sosa na vile vile tukakuchezea Wrong Number kidogo, alafu sasa Jiachilie. Unajulikana sana, hata no need for introduction. Unajua unaambiwa lazima ufanye mambo mpaka no need for introduction.
No need for introduction when the showstopper is in town. Kiberiti wake.
Wasema okay. Wanasema wasema okay. Tushawasha.
Tushawasha, tushawasha.
Tushawasha.
Yetu hainanga wazima moto.
Habari ya miaka mingi, hata si siku, miaka mingi.
Miaka, si ndio? Karibu tunakaribia karne, lakini haiwezi fika huko, si ndio?
Mwisho wewe ukikumbuka katika memory yako ni mwaka gani?
Achana na hiyo, niko poa. Niko fiti.
Hata kabla sijakuwa mama bwana.
Ah,
Na saizi ni mama watoto wawili bwana.
mama watoto wawili, sio ni hongera? Sio ni hongera?
Hongera, asante sana bwana.
Kongole, si ndio? Hiyo ndio kuongeza hesabu ya dunia.
Asante sana. Ni ukweli bwana.
Si Adamu aliambiwa ajaze dunia.
Ajaze dunia.
Sasa wawili unahesabu tumejaza.
Sasa kwani wewe bado nafanya ongeze?
Okay.
I thought tumemaliza hiyo story.
Kujaza. Unajua maana ya kujaza?
Sasa unajua kujaza, hajasema kujaza nyumba, kujaza dunia.
Au kujaza dunia.
Meaning mimi nikipata, wewe ukipata, au mwingine akipata, wengine tunajaza dunia.
Na msikilizaji akijaza pande yake, yote iko sawa, si ndio?
Yes, Kila mtu a play part yake bwana.
Okay, sasa imekuwa muda kidogo, eh?
Imekuwa muda for more than 5 years.
Lakini pia nimekuwa No. No. Let's call that 3 4.
3 4 hapo yes.
I pity 4 years.
I pity
Usifanye ni feel ni kama nimelenga mafans wangu sana. But it was for a reason and for a good reason and for a season.
Reason Hebu niambie the reason, ndio msikilizaji ambaye unapendwa sana Amani. Mwanzo niliposema na nilipoweka picha hapo, watu walishabikia wakasema kwamba Cynthy lazima tutakuwa katika Kisa Changu.
Haya basi, kabla ni kujibu ya kwako msikilizaji, mwambie mwenzako, aambie mwenzake, ambie yule mwenzake atune in kwenye Radio Taifa, tupatie frequency
Yeah. Ambie mwenzake. Taifa kweli. 92.9 FM.
hapo. Sawa, mwambie showstopper yuko ndani.
Yuko ndani. Alafu pia katika fan page yangu Cynthia Anyango aka Cynthy Cynthy. Tuko live hapa bwana.
Basi kwenye fan page yangu nikute pale kwenye Leopard Africa, kwenye Twitter nipate kwenye Leopard Africa.
Yes. Naam.
Si hivyo basi?
Yes, ushasema yote.
Alafu sasa tuanze show. Mimi niko poa, nimekuwa chini ya maji.
Au kwa
Chini ya maji kweli? Hapana, nilikuwa juu ya mawingu kiasi nikisafiri.
Ukisafiri juu ya mawingu tu, mawinguni tu.
Nikisafiri kidogo, kazi hapa pale kidogo, kilimo hapa kidogo, injili hapa kidogo, familia kujaza dunia kidogo, kulea.
Yes. Naam. Siku hizi umekuwa mpaka mkulima. Niliacha watatu, wameingia wengine.
No, bado wale watatu.
Dada. Na sasa mimi unaniambia story nyingine bwana.
Ah, niko mbele yako. So wewe ndio unapiga wewe ndio unapiga saluti.
Sina mmoja tu, na mmoja tu jamani.
Wewe ndio unapiga saluti.
Lakini haukuwa kwa nje kwa ubaya, kwa ufupi.
So si kwa nje kwa ubaya, kuna shughuli nyingi ambazo nilikuwa najihusisha nazo ambazo zilihitaji nishughulike.
Naam.
Lakini pia watu haswa sana ma celebrity kama mimi, tunapenda kuchocha watu.
Yes. Kweli.
Watu wanafikiria kwamba maisha huwa tu nywele like full time, eh?
Kweli, kweli.
So I don't think I want to do that. Naweza nikasema ya kwamba Kando na hayo yote ambaye nimesema, pia nilikuwa na changamoto zangu za kibinafsi exactly, ambazo nilihisi kwamba nahitaji kuzisort, nahitaji kujisort, like okay, wacha nikiongea kizungu, Americans taught me bad English.
Naam. Mhm. Umesema naam. Zako he. Kweli ni binadamu sio? Mm. Mhm. Naam kweli. Mm. Nahitaji kuzitatua.
I would have said, like I needed to put my together.
To put myself together, to collect myself.
Yeah, exactly. Ile tu kujipanga, ile tu kujipanga, ukikutana na wenzako usio unatembea kumbe dera kararuka.
Kujipanga. Mm. Naam. Kweli. Kweli kweli kabisa. Mm.
Yeah, so that's also part of the reason.
Mm. Unajua sasa hapa nimekuita, unajua hii hapa inaitwa kisa changu, yani my story. Ndio maana yani uliposema kwamba mnapitia changamoto Maningwe ama Leopard, umesema siku hizi ni Leopard ama zote iko sawa?
Yes. Siku hizi ni Leopard. Ukiniita Maningwe ni sawa, ukiniita Leopard ni sawa.
Sawa ni sawa
Umejua hata we kwenu kuna mtu tu mwenye alikatalia tu kukuita baby.
Bas.
So hata umeshakuwa sijui
Nini mama baba anakuita bado baby ama boy.
anakuita tu baby ama boy. Unaolewa, unaongeza jina la mumeo, lakini bado tu anakuamilia pale.
Lakini bado ni kweli.
So hamna tatizo.
Hamna tatizo.
Wale unanijua kama Maningwe ndio huyo ule, ndio yule yule tu.
Ni sawa. Ni kweli.
Lakini brand sasa, brand ni kubwa, ni brand ya Kiafrika, King of the Jungle, Leopard.
Mm. Yes. Mm. Ni kweli. Leopard, Sasa kabla hujatuambia ni sababu gani ilikufanya ubadilishe Leopard, umesema hiyo kuhusu maisha kwamba saa nyingine utaona Cynthia anatembea na tabasamu, lakini kile ambacho kiko ndani kidogo ukijui.
Yeah.
Nataka pia uzungumze na watu kama hao Maningwe, maanake saizi labda kuna mtu ni mtu mkubwa sana anajulikana, lakini anaona ni kama ambaye ni aibu, ni kama ambaye atachekwa, anapitia labda changamoto ama matatizo hapa kule.
Ukweli wa mambo ni huu kwamba kwa muda ule ambao sisi tutakuwa tuko hai, tutapitia changamoto kadha wa kadha, na changamoto hutokea sehemu nyingi.
Mm. Naam. Mm. Ni ukweli. Mm. Nyingi. Mm.
Kuna watu wanapitia changamoto za kazini, kuna watu wameanzisha biashara haifanyi vizuri, kuna watu walikuwa na a whole future planned out, COVID ikaja ikafagia tu kama upepo.
Kweli? Mm. Yes. Mm. Mm. Na msahii wamesambaratika.
Exactly.
Mm.
Na wamekosa hata namna ya kubounce back.
Mm, mm-hmm.
Kuna watu ambao labda wamekuwa wahudumu kama mimi and maybe things just didn't work out for them.
Mm. Mm-hmm. Kweli? Okay. Mm.
Kuna watu ambao wamepitia changamoto za kifamilia ama hata wamo katika changamoto za kifamilia saizi, ndio.
Mm. Changamoto saa hizi tunavyozungumza.
So umejaribu relationship, it's not working.
Mm. Kweli? Wakenya.
Umejaribu ndoa, it's not working.
Naam.
Ama umo ndani ya ndoa lakini the heat in the kitchen, the heat in the kitchen imefika melting point.
Mm. Mashaka ni mengi. Yes. Mm. Mm, mm, mm-hmm.
Kuna relationships za ndugu kwa mwingine, kuna relationships za baba mtoto, mama mtoto.
Mm. Kweli, mama mtoto. Mm.
All those things put together can break us down. So na siwezi kudanganya, kwa wakati ambao nimezungumza na watu manake saizi na I'm a professional therapist, okay?
Kweli. Mm. Naam. Mm. Na watu Yes,
Japokuwa bado nimo shuleni kusomea, nasomea saikolojia.
Mm.
I'm a student of clinical psychology, Daystar University.
Yes. Aha, yeah.
But my point here is, kwa huo muda mchache ambao
Mm. Umekuwa hivi nje kidogo. Mm. Yeah.
nimejielekeza katika somo la saikolojia, nimekuja kugundua ya kwamba watu wengi, all of us tunapitia changamoto.
Yeah. Mm. Mm. Mhm. Of us, Mm, mm.
Tofauti ni jinsi tunazimanage, but most importantly ni kama tuko na ule uwezo, do we have the necessary competences?
Mm. Mm. Ehe.
Na
Mm.
hatukufunzwa kwamba itakuwa hivi na unapaswa kufanya hivi, na ukijipata katika shida ya aina hii unafanya exactly.
Kweli. Kufanya hivi ni ukweli. Mm. Unafaa kuihandle hivi.
We were never taught those things.
Kweli.
Most of the time tunasoma tukiwa tunajifunza kuswim tukiwa tayari ndani ya kidimbwi, and half of us huwa to survive, na ile nusu ingine ambayo survive tunatoka bado tumevaa nguo, lakini roho zetu ziko uchi.
Mm. Mm. Mm, mm. Mm. Kweli. Mm. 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 Uti, mm.
So mi naweza muencourage mtu yeyote ambaye anapitia changamoto yeyote ile, yeyote ile, and I have no problem like discussing my specifics, but twende polepole.
Mm. Oh, yeah. Ile haijalishi ya. Ile Mm. Pole pole.
I would like to encourage mtu yeyote ambaye anaweza kuwa anapitia changamoto ya aina yoyote. Inaweza kuwa ni sababu ya ukosefu, umaskini, inaweza kuwa kwa sababu exactly, inaweza kuwa ni kwa sababu labda unanyanyaswa katika mazingara ambayo unaishi.
Hela hizo. Mm. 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 Yes. Mm.
Jipe moyo, there is help, there is help.
Mhm. Yes. Help.
Na haswa sana wale watu wanajiita boy child, wanaume wako andasiege.
Wako andashiege.
Na tulifundishwa ya kwamba mwanaume ni kukausha, mwanaume ni kujikaza, mwanaume usilie.
Imagine, usilie.
Sasa hao ndio hata wanapitia changamoto zaidi, manake kulikuwa na kikundi cha wanaume wanne walikuwa wanasema wao wako tight, wanapendana, wanajua kile ambacho kinamkula mwenzake, ule wa kufa nipone.
Zaidi. Mm. Naam. Mm. Yes. Mwenza Mm.
Kwetu kwa Kiluhya tunasema ngonia mbusiani, ule ukianguka anakuamsha.
Eh. Eh. Anakuamsha Mm.
And then they got shocked kwamba rafiki yao alijitia kitanzi, alicommit suicide.
Eh. Na hawakujua. Na walikuwa tight hivyo. Haya niambie.
Na walikuwa tight hivyo. So wanaume hawazungumzii shida zao, wanaume hawazungumzii challenges zao, wanajikaza.
Eh. Ehe. Shida zao. Zao. Mhm.
Ukikuta wanaume wawili wanakutana, wazeni aje, poa, familia vipi, fiti, biashara namna gani hapo, si next week basi, si next week, next week.
Ehe. Yes. Mm. Piti. Iko poa. Mm? Kumbe. Kumbe.
So watakutana, watanunuliana chai, lunch, wachome nyama, wakunywe pombe, hivyo hivyo, lakini they never talk.
Ehe. Chai, Vinywaji nywaji hivyo vyao. Mm.
So huwa hawatoi ile joto ambayo iko katika roho zao.
Mm. Joto Naam.
Na wanaume, kwa sababu ya hiyo, unapata kwamba wanaume hufa mapema kuliko wanawake, na ni kwa sababu huwa hawatoi hilo joto ama hawajui jinsi ya kudiffuse na kupunguza ile pressure, mental pressure katika akili zao.
Mm. Ehe. Kuliko wanawake. Ni ukweli kabisa. Mm. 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 Mhm. Ehe. Pressure. Ehe. Yes. Akili zao ehe. Na sasa wewe now that unasomea, kwa maana umeniambia mambo ya mental health nini na nini, unasomea hiyo line, sio? Wewe ni vipi una saizi unaonaje, bado watu bado wanajifungia wanaume ama at least saizi wameanza kufunuka?
Bado tuko pale pale.
Mm.
Bado tuko pale pale.
Ai.
So let me put it this way, kwamba ili nichukulie somo la saikolojia kama jambo ambalo linahitaji kutiliwa mkazo, mimi mwenyewe at a personal level I got into depression.
Ehe. Mm. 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 Kutia maanani ehe. Mm.
It is important that I state that.
Passion, ehe. Ni ukweli, ni ukweli maanake ndio uingie hapo wewe mwenyewe pia ilikukumba.
Exactly.
Mm.
Hiyo safari kuna mahali ilianzia, na mahali ambapo ilianzia ni kwamba mimi mwenyewe nilikuwa katika depression.
Ehe. Mm. Naam. Passion.
Na depression, I don't know how to explain this to kwa msikilizaji, but depression ni hali ambayo tunaweza sema yani uko katika hali ya huzuni kwa muda mrefu.
Eh. Msikilizaji. Mm. Mm. Naam. Mrefu. Ay ay ay.
Uko katika hali ya huzuni pasipo na njia ya kutatua, lakini unakuwa huzuni, unahuzunika kwa muda mrefu.
Kwa muda. Mm. Eh. Mm. Naam. Mrefu. Unaweza kutuelezea Leopard?
Yeah, that's nilipitia mengi sana, mengi sana.
Maybe alikuwa anapitia nini? Mm. Mm, mm, mm.
So maybe I may not say everything, lakini naweza gusia moja mbili.
Mm. Moja mbili ya itakuwa ni mzuri.
Exactly.
Mhm.
So depression,
Naam.
katika maelezo ya Kiswahili ni kwamba kila mwanadamu ana uwezo wa kustahimili tuseme kama mateso, lakini yani mateso emotional, mateso ya hali ya kiakili.
Kwa hili. Mm. Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
So kuna watu wamo kwenye ndoa, lakini kwenye hiyo ndoa aidha mke anamtesa mume au mume anamtesa mke, ama wote wawili wanatesana na kila mmoja anafikiria yeye ndiye anateswa.
Mm. Mm. Naam. Mume anamtesa mke ya wanatesana. Ndio anatesa mwenza. Aha, ah. Eh.
Mtu mara nyingi huwa agundui kwamba anamtesa mwenzake.
Mwenzake anateswa sasa.
Yeye anaona ananyanyaswa.
Mimi nateswa kweli eh.
Yeye anaona ananyanyaswa, lakini ukiwasikiliza wote utapata kwamba ndio kuna mmoja ambaye alianzisha, lakini unapata wanafika mahali, sababu umenitesa sana na tunaishi pamoja, sasa mimi naanza kuzoea, inaitwa coping mechanism.
We. Mm. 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 Naam.
Yani manake kuna njia ambayo unanitreat ndio mimi niweze kusurvive, pia mimi na adjust kidogo na kuwa mgumu kidogo.
Yes. Mm. Yes. Yes. Ehe. Mgumo ni kama kuignore ama.
No, it's just a response.
Mm.
Ni mwili unakuambia tu.
Mhm. Oh. Yes, yes, fanya hivi eh.
Ni kama saa hizi mi nikaunyanyua mkono nitake kupiga kofi, kuna vile tu unaelewa.
Mm. Alafu nijizuie. Ehe, jizuia. Mkweli.
Na sasa nikileta ya pili, sababu ulishajua ya kwanza ilikuwa kweli ingekupata, ukileta ya pili inawezekana hii ya pili itakutana na yako ikija.
Eh. Vipi? Eh. Eh. Ni ukweli, ni ukweli.
Unaelewa?
Naelewa eh.
So mmoja huanza, lakini baadaye unapata kwamba hata huyu naye pia
Aha. Eh. Mm.
anaanza kutafuta ile tunaita coping mechanism.
Yes, nikuelewa.
Ni kama kurushwa ndani ya maji na hujui kuogelea, but in the process itabidi tu hata wewe ujirusherushe kidogo.
Kuelewa. Mm. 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 Kujitetea utoke hapo.
Ile hata punda hafi tu hivyo, lazima atarusha mateke kidogo.
Mm. Mm. Hivi hivi kweli? Kweli kabisa. Eh. Ehe.
Now for my case nitasema ya kwamba Changamoto zangu zilitokana na situations tatu.
Mm. Tatu, ehe. Naam.
Situation ya kwanza, si wewe unajua hata mara za mwisho mwisho tukizungumza nilikuwa majuu, okay?
Zungumza.
So kuna mipangilio ambayo mimi nilikuwa nayo kule majuu.
Yes, kweli. Kule majuu.
Nilikuwa na mipangilio mikubwa sana, mipangilio mikubwa sana, na nilikuwa nimesha set base yangu, nilikuwa nimeinvest pesa yangu, hata acha nisiseme pesa nzuri, pesa yangu kama yote.
Kweli ulituelezea. Yeah. Mzuri eh. Ya, kama yote kweli, maanake ulikuwa na hofu kubwa.
Mi nilikuwa nishajipanga sasa kwamba mi nimevuka, so napanga ya kule, unaelewa?
Kweli? Ulitueleza kabisa.
Lakini sasa nyumbani kukawa pia kuna changamoto kiasi, kukawa na changamoto kiasi.
Moto. Yes.
Wazazi wangu walikuwa na changamoto kidogo, lakini sasa umejua naweza kuwa free kuzungumza ya kwangu, lakini nitaogopa kidogo kuzungumza ya wazazi wangu.
Kwa wazazi, ni kweli.
Unanielewa, Kiafrika haitakuwa vizuri kuzungumza uchi wa wazazi wako.
Kweli kweli. Si vizuri. Wazazi wako.
But kwa sababu wazazi wangu walikuwa na changamoto, mimi kama mtoto wao nilijipata nikiwa hapo katikati, unanielewa?
Naam. Katikati, aha, yes, nakupata.
So ikawa vigumu mimi kusettle emotionally na kuconcentrate kwa vile vitu ambavyo nilikuwa ninavifanya.
Ufanya, ehe.
Kisha baadaye kuna miradi ambayo niliacha kama inaendelea. Kuna miradi nilianzisha na nikasafiri ikiwa inaendelea,
Inaendelea. Au ni kweli? Inaendelea, naam.
but sababu ya kutoelewana nyuma yangu kukakuwa na mvutano.
Hivi ni kama ambaye kuvutano.
So huo mvutano number one ukafanya ikawa vigumu mimi kusettle mali nilikuwa.
Kusettle kabisa, huwezi settle kama akili iko hivyo.
Sasa cha pili ambacho kilitendeka na kikaharibu hali yangu zaidi ya my mental state ni kwamba babangu mzazi akawa mgonjwa sana.
Kwa zaidi. Kiakili. Gonjwa. Ai, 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 changamoto hiyo sana, naelewa sana.
Ongeza neno sana. So ikabidi nirudi.
Urudi. Na ulikuwa umekaa labda muda gani huko?
Nilikuwa nimekaa miezi 4.
Mimi bado ndio kwa unajaribu kucatch up.
Nilikuwa nimekaa miezi 4. So no, nilikuwa nishakita mizizi, yani nilikuwa nishavuka.
Mizizi Ukaya, naam.
Hiyo boda nilikuwa nishavuka kabisa.
Ikabidi urudi na now that mzee ni mgonjwa sana.
Exactly. Pamoja na haya mengine.
Mengine ehe.
So ikabidi nirudi.
Urudi.
So wakati nilirudi nilifikiria kwamba nakuja kusaidia situation. Kumbe ndio nilikuwa naweka petroli kwa kumbe nilikuwa namwagilia petroli moto wake zaidi.
Eh? Eh? Ah, ndio moto wake zaidi. Ah, ehe. Ah, okay, zaidi. Zaidi, eh.
So maybe naweza sema probably I didn't handle the situation well. Maybe I could have done better. But vile mimi nilirespond kwa hiyo situation, naweza sema tu maybe I was aggressive.
Honda, Situation. Kweli.
I was aggressive.
Aggressive,
I was aggressive na jinsi nili intervene, na sasa ikazaa shida zingine, ikazaa shida zaidi.
Shida zaidi, eh. Wa. Ikabidi sasa na kule pia mambo yaharibike.
Sasa huko ni kama nilikuwa nimesahau yaliyokuwa yanaendelea kwa sasa, hayakuwa important.
Sasa hata
It was now not important.
Wa, ehe.
I am here now.
Now, ehe.
Na niko ndani ya crisis.
Wacha tuangalie haya.
Na baba bado ni mgonjwa.
Kubwa tena. Mgonjwa sana, eh.
Na you know that confusion bado ipo inaendelea, na sasa mimi nimeongezea.
Naam. We, ehe.
Unanielewa? Sasa baba ni mgonjwa, kuna shida ya baba na mama, na mimi kwa sababu ya kutetea mama sasa hatupelekani vizuri na baba, na ni mgonjwa.
Nakupata. Mama, ah. Umekuja mama, Wewe na mzee nao kweli kweli, eh. Nani mgonjwa kweli? Ah, hapo sasa ulikuwa ni kama ambaye umewekwa kizuizini.
Exactly. But also my finances also zikakuwa disorganized.
Kwa sababu tena now that alikuwa umeinvest kule sana.
Exactly. My finances also got disorganized, and it can be very frustrating wakati unahitaji kufanya mawili matatu lakini haiwezekani and it's not working, it's not happening.
Si ndio? Alafu pesa zinakuja chenga. Kweli, kweli. Ehe.
Nilijaribu kutafuta pesa, pesa ikanikataa. Aki pesa ili, acha nikwambie.
Mimi Maningwe, yani sijui ni karibu kila mtu anapitia hiyo situation ama ni vipi?
Acha nikwambie vile mimi ilinikataa.
Pesa inaweza kukataa kabisa, eh.
Okay, mimi investments zangu, mi nilifikiria in my next life, maybe nitajifunza kununuanga hizo ploti za ghetto zenye unajenga nyumba ya mabati ya rent ya 1,000.
Eh. Ati watu wanaingia wana rent 1 2,000 hizo,
Hiyo pesa inakujaga kwa urahisi. Sitakuwa na invest these high end investments.
na yes, eh? Zinaweza kudisappoint, eh?
Nilijaribu kudispose Investments zangu at least nikuwe na pesa.
Eh. Wapi?
Ilishindikana.
Hata ukiuza na bei ya kutupa bado.
Sasa hata hiyo ndio ilifanya nikakasirika zaidi. Unajua kwa nini? Kuna mtu nilipata client alikuwa na ready money. Alikuwa anatafuta plot ya milioni 2.
Money, Mbili, Na ulikuwa nayo?
Yangu haikuwa ya milioni 2. So sikukuwa na plot ya milioni 2.
Mbili.
So nikamconvince because I was so desperate for money.
Kweli.
Nikamwambia hii milioni 2 yako siongeze tu 500,000 nikupatie property ingine. Property worth 5 million.
Million, lakini nakupatia na nusu ya 5 million.
Lakini nakupea na nusu. Huyu jamaa akaona this is too good to be true.
To be true. Kweli.
Akaenda akaambia wife yake, akamwambia hapana.
Wife yake akamwambia hapana. Hapana. Huyo ni conman.
Hapo unagongwa. So imagine pesa ilinitoroka mpaka property ya 5 million hata kuiuza na milioni 2 ilishindikana.
Ai.
So nikakubali kusota, nikasema acha tuikae.
Lakini iko, lakini I hope hujaiuza vibaya. Iko ama uliuza na pesa ndogo kuliko hiyo 2.5?
Hiyo deal iliisha tu hivyo. So that is what is important. Yeah, nazungumzia wakati ule.
Wakati huo, ya, naelewa, nakuelewa.
Nazungumzia wakati ule.
Ile wakati pesa ilikuwa ngumu kupata.
Yeah, so I mean it was that tough, but also finally I also want you to understand that mi ni mwanadamu ule tu na akili tu kama ya kawaida na moyo tu kama wa kawaida.
Yes. Ni kweli, kweli kabisa.
So haya mambo mengine yote yakifanyika, so definitely the quality of life that I was having in my own household, there is no way it was going to be great.
Binadamu mwingine. House, Yeah, kweli.
So definitely you're bitter, you're angry, you're in a fighting mode.
Kweli.
So si unapigana tu na kila mtu.
Ni ukweli, stress
So hata wife, yes, so hata wife uko fighting mode, umejamu, umekasirika, watoto waliponea.
nini, muda, watoto. Waliponea. Watoto walipotea katika hiyo.
Hiyo siwezi kudanganya.
Kweli, kweli, watu waliponea.
Watoto hao waliponea. Hao watoto hao waliponea.
Na kuelewa hiyo picha naipata man, naipata.
Exactly. So, hata nyumbani again yeah, again pia mambo hayawezi enda vizuri sana.
Yes. Kidogo, Enda vizuri.
Na saa hizo bado tunasema Bwana asifiwe.
Hey. Eh?
Bado tunahubiri. Nikaona, like this is not working. So I just had to slow down.
No, yes. Ndio maana nilikuwa nimesema lazima ukija ni tuchokore tujue ulikuwa wapi. Maana kusema ule ukweli,
Mimi hauhitaji kuchokora. Hauhitaji kuchokora kwa sababu I am intentionally reaching out kupeana ile support.
Yes. Support, kweli.
Kupeana ile support kwa wengine kwamba kama upo pale, don't worry, kuna jinsi unaweza ukatoka.
Muhimu. Yes.
Manake mi Mungu alinisaidia.
Kujitoa,
Mungu alinisaidia.
Lakini the journey haikuwa easy hivyo.
It was not easy. It was not easy vile na ni safari iligharimu miaka 3.
Na, Hiyo ni kwa hivyo labda from 2020 ama 2019 hapo.
2.5 years, let me call it. Just before COVID.
Before COVID hapo.
Yeah.
Unaona, kwa hivyo na wakati huo wote Maningwe ulikuwa bado una minister, maanake ulitoka hapo kusema kwamba wewe saizi hata ni bishop, sio?
I'm still one.
Kweli.
Yeah,
Ilikuwa katika hiyo situation yetu bado ulikuwa unafanya kazi ya Mungu.
Sasa kuna point ulimiss ambaye nishaisema tayari. Nilikwambia na wakati huo bado tunasema Bwana asifiwe, bado tunahubiri, alafu nikakwambia then I realized that all this is not adding up.
Bwana asifiwe. Naam. Uka slow down.
So I had to slow down.
Slow down.
I've already said that.
Yes, kweli kabisa.
So I had to slow down on everything.
Kweli.
I had to take a back seat.
Maanake si healthy.
Ilibidi mi mwenyewe ni step back, nijitafute, nijipate, nipone.
Kweli. Aha. Yeah.
Nipone roho.
Yes.
Niweze kuhisi kwamba hata nimerestore relationship yangu na mzazi, nimerestore relationship yangu vizuri nyumbani kwangu, na nasikia kwamba hata ukihubiri unaona ni kama unahubiri from an authentic place and sio kuwekelea picha kwa sababu ya
Na nyumbani pale. So, marafiki na wafuasi, kweli.
kuwafurahisha marafiki na watu, because hiyo ndio shida ambayo tuko nayo.
Tuko nayo wengi sana.
Hawa watu wengi ambao unaona wakianguka kutoka juu, alafu wanaanguka na mshtuko mkubwa with a big thud, eh?
Kubwa, kishindo.
It is because they never pause to reflect.
Yeah. Waliendelea tu.
Wao wanaona sasa Cynthy, si hii ndio picha Cynthia anajua.
Cynthia anajua.
So lazima tu nimpatie tu hiyo picha, lazima tu.
Mazee. Sasa wewe ushauri ni gani kwa watu kama hao?
Chukua muda wako, tafuta mtu ambaye amekuzidi umri na experience kidogo.
Umri. Yes.
Be vulnerable, mwambie tu kweli kwamba hey, me I'm breaking down.
Kweli.
Mwambie tu kwamba mimi nje nakaa kama nimevaa vizuri, lakini humu ndani naugua, mambo hayako sawa.
Lakini kidogo.
Exactly.
Na sasa wewe unaona ni kwa nini watu huwa wanaogopa kuzungumza? Ni kwa sababu gani?
But okay, I'm trying to be nice here tena, karibu niseme kitu ambayo kingechoma, usiniite siku ingine.
Ambayo picha.
But tuko na society ambayo iko hypocritical.
Yes.
I mean, we have, tuko na jamii ambayo ina unafiki.
Wa hali ya juu kweli.
Exactly. Tuko na jamii ambayo iko na unafiki, na nitapeana two versions of it, okay?
Yes.
Two opposites.
Kabisa.
So number one, nikisema ya kwamba mimi ni pastor ama mimi ni msanii, watu wana taswira kwamba wewe umekamilika kwa kila jambo.
Ni kama wewe si binadamu mwenyewe.
Ni kama wewe si binadamu, ni kama wewe ulikuwa downloaded tu kama malaika, alafu kapewa jina la hapa duniani.
Yes, kweli. Kujudge ndio kwingi.
Exactly. So tofauti ni kwamba mimi na ule mtu mwingine yeyote, zile dhambi tunafanya ni the same, yale makosa tunafanya ni the same.
Yote. The same jamani, eh? The same, ni title tu sio?
Exactly. But sasa wanakutazama wewe ni kama you're never supposed to make mistakes.
Ai. Mistakes.
You never expected to fall short.
Kweli.
You know, like haufai kupungukiwa kwa hali yeyote ile.
Jamani. Yani perfect, uko perfect.
Unanielewa? Exact. Sasa huo ndio unafiki nambari one.
Namba moja.
And for that reason watu wanaona okay, si hiyo ndio taswira mnataka, acha niwapatie.
Picha, maskini. Kumbe huku jamaa anaumia mbaya sana.
Exactly. Na kwa sababu you are covering up, because you're covering up and you're working very hard to give this image, at the end of it all, your source of energy, mahali unatoa nguvu zako, inaendelea kuwa depleted.
Naisha kweli kweli.
Ni kama bank account. So wakati utafika hakuna kitu kwenye reserve, and that is when itablow, na itablow ikiwa kubwa zaidi, na ndio maana unapata watu wanaacha suicide notes.
True. Maskini. Kubwa zaidi. Kweli kweli.
Wengine si hata wasanii, si wengine wamejirusha hapa Ngara.
Ngara, nakumbuka kutoka floor ya juu mpaka chini.
Si wengine exactly, si wengine wamejirusha hapa Ngara kwa sababu wanaogopa aibu.
Kweli kweli. Aibu.
Na hawaogopi aibu kwa sababu wao wanaogopa aibu. Wanaogopa aibu manake wale wenye kuaibikia wako na viwango vya hali ya juu kwamba wewe hufai kujipata na aibu ya aina yoyote.
Kweli ya juu Hey. Hey.
Nanipata?
Kukejeliwa nadhani, anaogopa kukejeliwa.
Exactly. So kwa sababu wanaogopa kukejeliwa, wanavumilia hata watafuti usaidizi, but you know it can only get worse from there.
Kejeliwa. Ah, saidizi Ah, kabisa. Vile umesema tu unaenda ukipungua.
Exactly. But the second part of it, nitasema kuna mtu mi humpigia makofi, huwa simpigii makofi kila wakati, lakini mi humpigia makofi wakati mwingine, anaitwa Akothee.
Lakini una makofi, yes. Akothee kweli.
Sasa Akothee husema, ukinitukana ati wewe sijui ni blogger, ati wewe nini, ati una comment kuhusu maisha yangu, unasema kwa sababu ya makosa yangu whatever.
Eti wewe sijui nini. Yangu
Mimi sasa pia mimi nitakuwa investigative journalist kwako.
Kwako Uta
Nitakutafuta, nitafute mahali unaishi, nitafute
Ishi Kama ni kuanikana tuanikane sote.
wazazi wako mahali wanaishi.
Aliishi
Akothee usema wengine wananitukana na wazazi wako bado wanalilia ile kitanda walikuzalia.
Ya miaka 40 imepita.
Exactly my point. So the reverse is also true, ya kwamba wale wanaokujudge hawakujudge eti kwa sababu wao ndio wamesimama.
Kweli. Hapana, tena wao ni worse kukuliko.
Exactly.
Unaona
Lakini sasa wao ndio wanakunyoshea vidole kabisa, kama ule mwizi aliambia Yesu, kama we ni mwana wa Mungu, si ujiokoe, na alafu anataka ujiokoe na bado anataka urudi.
Kweli. Mungu si ujiokoe. Alafu na muokoe. Very selfish.
Very selfish. So the reason why I'm speaking the way I'm speaking, sisemi hivyo kwa sababu ya kumkejeli mtu, bali ni kumsaidia yule yeyote anayetusikiliza kuelewa ya kwamba the world can only be healthy when we work together to make it healthy.
Kweli. Hapana. Yeah. Yeah. Kweli.
You get the point?
Fanya kazi pamoja.
Exactly. Kwamba mimi kama ninahisi nahitaji kupumua, nitoe hiyo pressure kidogo so that I can be healthy.
Kweli.
The question is, will you allow me kutoa hiyo Pumzi.
Pumzi, ehe.
Unanielewa?
Ehe.
Manake wewe sisemi wewe Cynthy, lakini labda wewe kwa wengine, maana mimi hujanifanyia.
Anaelewa.
Lakini wakati nimepatwa na shida au nimepatwa na aibu, kwako wewe ni habari njema sana.
Shida. Kweli. Furaha.
Exactly, you have something to sell, something to tell the audience.
Furaha. Hai, jamani. Yai.
Kumbe you're saying that at the expense of my life. Unanielewa?
Kweli.
Sasa hiyo ndio itafanya niingie depression vizuri, na kifo ifuate.
Na kifo ifuate.
So haimaanishi kwamba ni vibaya kusema, because news ni kuripoti tu kile ambacho kipo, kama kipo kipo.
Lakini watu wanafaa kuwei pia.
Exactly. But kunapaswa kuwe na kabalance kidogo, kunapaswa kuwe na balance kidogo kati ya kusema huo ukweli na kujali masilahi ya muhusika au wale ambao wanahusika.
Balance, kweli. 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 Fika, ehe. Kweli. Fika.
So that's what I'm talking about. That's really what I'm talking about.
Hey. Pole Maningwe, lakini tunashukuru kwamba Mungu alikutoa pale. Na katika hicho kipindi ukasema mimi ni bishop, mimi nimemwabudu Mwenyezi Mungu miaka mingi, yani karibu maisha yangu yote. Hukuona kwamba labda Mungu amekuacha hapo?
No. Wakati nilihisi kama Mungu aliniacha ilikuwa kitambo kidogo. Ilikuwa around 2002. Wakati huo nilikuwa mgonjwa sana.
Yes. Sana.
Nilikuwa mgonjwa sana, nikafanyiwa upasuaji mara tatu na sikuwa napata nafuu.
Aha. Naam.
Huo ndio wakati nilihisi kama Mungu alikuwa
Na huu wakati wa hii miaka 3 hii ya pesa ipatikani nini, yani mambo yanaenda mrama.
No. Hapana. Umejua pesa ilikuwa ipatikani, lakini mali ilikuwa bado ipo.
Iko naelewa, lakini sasa hapo ulikuwa unahitaji pesa zaidi.
No. Umejua ungekuwa umepoteza mali na pia hauna ile liquidity, ndio sasa utafeel uko but you know, kama mali bado ipo, una feel like tomorrow, yeah, tomorrow is a better day.
Kwa iko unajipa moyo hii yangu pia. Kweli.
Kesho ipo, you know, kesho ipo, Mungu atanikumbuka.
Yes. Nikumbuka Mungu amekuacha.
So sikuhisi kama Mungu ameniacha. But inawezekana mtu kuhisi kana kwamba wakati Mungu alikuwa anapiga hesabu za watu, kwani kuna majina alisahau kwa register ya asubuhi.
Kujisi kwani Mungu amenisahau? Bwana we. Mbona kila nikipiga hii step hakuna. Nikipiga hii unaona?
Yeah, exactly. And people have, watu hupitia hali kama hizo.
Yes. Ne, wengi, wengi.
Watu hupitia hali kama hizo, na ndio maana mi nikasema ya kwamba
Yes.
nitatumia muda wangu, nitatumia muda wangu kuweza kupeana, okay, we call it a support system, eh?
Wako ya kabisa. Kuongea na sisi
Kwa sababu watu wengi ambao wamebeba mizigo ya kuwazidi, eh?
Naam.
Kila wanahitaji exactly what I was saying, like nikija kwako because niko na mizigo, hata
Na umenitrust, sio?
kama utanisaidia kubeba, utaniruhusu tu, yani nitoe tu hiyo mizigo ikae hapa nipumzike kidogo.
Kwangu ya nakuelewa kabisa.
Exactly my point. So that's what I've decided to do. Niliamua sasa kupeana ile support system kwa wengine.
Support.
Kama umekuwa ukifuatilia mitandao yangu ya kijamii, hata ukiangalia kwa Facebook yangu, even my cover photo inazungumzia, yes, it talks about Leopard Institute of Coaching
Yako Yes. Mental health, eh? Yes.
and Mentorship.
Kwa hivyo kuna institute yako.
Exactly. So specifically kile mimi nafanya, nimesema ya kwamba I've opened up myself kuweza kuwapatia watu wengine support.
Yes. Yeah. Yes. Support.
Kuwapatia watu wengine support, but I'm now doing it as a professional. So that is why niliamua kusomea.
Yes. Kusomea na
So nimesomea na niko na ile experience. Experience haimaanisha kwamba uko na ujuzi sana, lakini inamaanisha tu nimekuwa pale.
Kweli. Umekuwa pale na
I've been there. I have been in the place of depression. Kuna wakati actually nilikuwa nime give up sana.
Sana
Nilikuwa nimesema nitaenda nyumbani, niende nichome kila kitu kwa hiyo boma.
Ai jamani, jamani, jamani. Ilikuwa imefika hiyo point.
Ilikuwa imefika point nilikuwa nimesema nitaenda nyumbani and destroy everything on that home and walk away, never to come back.
Kwani everything. Na Back.
So you can imagine that is how far it had gone at an emotional level.
Yeah, hiyo situation. Mbaya kweli.
So that's why mimi na offer hiyo support kwa watu wengine. So haijalishi my support ni kwa all groups of, exactly, all groups of people.
Watu wote ya. Ipo
I think as a pastor, because nimekuwa pastor for 13 years, I think nimeweza kuhandle watu and nimehandle watu like kwa levels zote wa aina tofauti tofauti.
Na wa aina tofauti tofauti.
So I can handle situations zote, naweza handle situations za ma CEO na naweza handle situation ya ule mtu anafanya kazi pale.
Kweli. Na institution yenyewe iko wapi?
Ofisi yangu ipo Kitengela.
Kitengela. Oh, kwa hivyo watu wanakuja kule Kitengela.
Yeah. I do online sessions.
Online, Yes.
I do online sessions na zingine ninazifanya as physical.
Physically.
But I also have a set of psychologists and therapists. I have 8 professionals that I work with.
Oh, wow,
So haimaanisha kwamba mi nabeba mzigo wote, bali when you come to me and I listen to you, I'll assess your situation, I'll take through.
Wote. Kweli.
In fact, kile mimi hufanya intake every month.
Fanya. Every month, Vile Maningwe uko hapa na kuna watu wengi, ni asilimia kubwa inapitia hayo mambo ya mental health.
Mimi hufanya intake every month. Yeah. It's okay. So okay, sawa.
Tuelezee vizuri kabisa.
Umejua nilikuwa naogopa kwenda hapo ndio usiseme kama nimekuja ku advertise kazi.
Umefika studioni na nikusaidia open up.
It's okay. Yeah, it's okay. So this is what I do.
Yes.
Mi hufanya intake every month.
Month.
So for example, Tuesday next week nitakuwa na advertise on my social media page for intake.
Yes. Media. Kwa hivyo watu wakupate.
Leopard Africa ndio fan page yangu.
Leopard Africa hapo, yes.
Yeah. Ama kwenye Facebook account yangu, okay, friend request huenda haitaingia maana ilishajaa kitambo, but unaweza follow.
Yeah, follow, yeah, Africa.
Unaweza follow ni Leopard Ingwe Murunga. No, hii account iko tu Leopard Ingwe Murunga.
Ingwe Murunga.
Yeah, Murunga ni jina la babangu, ni jina ambalo najivunia sana sana.
Yes. Ni kweli.
So the point is, on Tuesday nitakuwa na put out an advert, so they can check me on my social media.
Yes. Media, kabisa.
I'll be putting out an advert for my next immediate intake. All right?
Yes.
So what I do is nina offer courses zinazungumzia emotional needs.
Yes.
Emotional needs, yani una vile tunasemanga hata tukiwa shule primary tulikuwa tunafundishwa basic needs: chakula, shelter, nyumba, mavazi.
Chakula, housing, shelter, clothes.
Unaelewa? Sasa emotionally kuna vitu ambavyo ni basic ambavyo unahitaji.
Kabisa. Kabisa.
So naweza kuambia, for example, peace.
Naweza niambia.
Peace is an emotional need.
Muhimu.
You need peace.
Peace, amani.
Exactly. Amani. All right? You need happiness. Hauhitaji kuwa mtu ambaye ana huzuni
Kweli. Kila mara.
kila mara. So you need peace. You also need to be happy.
Happy,
You need to be safe.
Unaona?
All right? You need to feel you're safe.
Unatufunza mengi, yeah.
But finally, unahitaji pia kufeel fulfilled.
Yes.
Unahitaji kufeel kwamba kile ambacho unafanya, it leads somewhere.
Somewhere, Kweli.
Like you're playing, you're contributing to the universe. Haupo tu kukula, kulala na kwenda msalani.
Kulala, mambo mengi. 4K Club.
Yeah, exactly. So nafundisha kuhusu emotional needs.
Yes. Wow.
Pili, ninafundisha kile ambacho naita self awareness. Self awareness ni kujigundua we ni nani na unatumia what tools, unaweza tumia vipengele vipi kuweza kujijua, kuweza kujielewa.
Kujigundua. Nani?
Maanake wakati mwingine sisi hukosa kuelewana na watu ambao tunafanya nao kazi, tunafanya nao biashara, kushirikiana na mahusiano, si kwa sababu ya makosa yao, bali ni kwa sababu hata sisi wenyewe hatujitambui.
Kazi, Kweli. Tujitambue.
The people we finally settle down with, especially kwa masuala ya mapenzi, wale watu ambao tunaamua sasa huyu ndio mimi nampea nafasi.
Na with mapenzi, Huyo tukae pamoja.
Ungekuwa unajielewa zaidi, kuna watu haungewapatia ruhusa maishani mwako.
Kwa hivyo kumaanisha Maningwe sisi tunaweza ongea pa, lakini labda hata mimi sijijui.
Exactly. It is very possible. Hujijui, hujitambui. So kuna vitu, kuna jinsi ninafundisha, kuna tools, known tools in psychology ambazo zinakusaidia kujijua, kujigundua na kujitambua.
Yes. Jua, kujigundua. Aha. Unaona?
Unajua uwezo wako, unajua kile uwezani, unajua temperaments zako na hizi temperaments zina behave namna gani, zinafanya vizuri na environment aina gani, na ni maji na mafuta kwa environment aina gani.
Zako, Gani? Vipi? Naam.
Kuna vitu kama kuna vipengele vinne nasema tu kwa kukimbilia.
Naam.
So kuna vitu wewe kama Cynthia unajifahamu, unavifahamu, na pia mimi au marafiki zako wanavifahamu.
Yes. Yes. Nifahamu,
Kuna vingine ambavyo wewe pekee unavifahamu, lakini sisi hatuvifahamu, ni siri yako.
Kweli. Ni siri yako.
Kuna vitu vingine ambavyo sisi tunavifahamu, wewe unako. Najua hautakubaliana, lakini tukayaweka bayana mezani utakubali kwamba kuna vitu ambavyo sisi tunavifahamu.
Ayana. Unaangalia mtu na macho tu, na wewe mwenyewe.
Na exactly. Na nikizungumza na wewe Cynthia, In fact, for the time that I have known you, ni ile siwezi taka kuanika mezani, but kuna vitu naweza kueleza now that nimekujua kwa muda kiasi.
Akiwa ningwe.
Now that nimekujua kwa muda, kuna vitu naweza kuambia saa hizi useme "Ah, wacha," lakini ndani ya roho
We. Unajua ukweli wake.
unajua, like, who told you that? You get my point? Like, who told you that? Exactly. So kuna vitu ambavyo watu wengine wanavifahamu kukuhusu, lakini wewe mwenyewe hauvihusu.
Oh, ah.
Lakini pia kuna level ya nne. Kuna vitu ambavyo hauvifahamu na watu wengine hawavifahamu, ajuae Mungu peke yake.
Pia hawavifahamu.
But
Yes.
kuna tools ambazo ukizitumia unaweza like you can discover them.
Yes.
Like, let me ask you, when you are growing up as a little kid, ulikuwa unakusudia kwamba utakuwa mtangazaji?
Yes. Ah, ah, ah.
Ilikuja baadaye.
Ilikuja tu baadaye. Yes.
Exactly my point. Just like today wewe ni mtangazaji, lakini inawezekana kwamba kuna potential ambayo uko nayo
Yes. Kweli?
ambayo sio utangazaji. Unanielewa? But it is until I give you the tools that I'm talking about ndio utaweza kusema ha, unaelewa?
About, Ah, kweli.
Sasa ukiweka hivi vitu vyote pamoja vinakusaidia wewe kujijua na kujitambua.
Yeah. Vyote pamoja. Ehe.
Kuna viwili zaidi hapo, lakini acha nizungumzie kimoja tu.
Kimoja, Ndio msikilizaji akuulize maswali.
So kuna element ambayo tunaita identity.
Yes. Yes.
Identity. So watu watakuuliza, watu watakuangalia waseme, ah, huyu mtu huwa hivi, huwa hivi, Cynthia huwa hivi, huwa hivi.
Hivi.
Ukweli ni kwamba a lot of what you are sio eti ulizaliwa hivyo,
Hivyo ni ukweli. Kweli kabisa, mambo yamebadilika.
lakini imekuwa product ya environment yako, environment ile ambayo umegrow.
Ambayo uko nayo. Mazingira.
So for example, unaweza kuwa na like ule mume wako au ule boy wako wa karibu au mpenzi wako, unaelewa?
Karibu. Kweli.
Ukimuuliza kuhusu Cynthia, na sisemi ni ukweli, akwambie, ah, Cynthia is very possessive, is very jealous, is very kweli.
Naelewa, endelea tu. Kweli. Kweli.
But ukichunguza zaidi utapata labda Cynthia labda alikuwa na uhusiano wa karibu na babake, alafu baadaye huo uhusiano ukaharibika, ama baba akakufa, ama wazazi wakatengana, ikabidi huo uhusiano ukatike.
Labda. Pika. Kuva. Yana ukatike.
So kwenye saikolojia tunasema ya kwamba it is a loss, ulipoteza mapenzi ya baba, ama hata ulikuwa bila mapenzi ya baba.
Kweli. Penzi, Ya baba, ehe. Ehe, kweli. Ya baba. Sasa hujui vile wanaume wanakuhandle ama?
Sasa baadaye wakati unamchumbia mtu, kuna kitu tunaita conscious na subconscious.
Mtu.
Conscious ni vile vitu ambavyo unaviona. Subconscious ni vile vitu ambavyo vilikutendekea lakini hata una memory. For example, nikikuuliza vitu ambavyo vilikutendekea ukiwa mtoto mdogo huvikumbuki, lakini vilitendeka na vikakuachia prints.
Ehe. Huwezi kumbuka kweli. Ehe. Aha, yes.
Vikakuachia prints.
Zinakuja zinakuwa affect kwa mkubwa.
So those prints, they are with you.
Yo, ehe. Ya.
Zitajitokeza baadaye.
Wa, ehe.
So kwa sababu ulipoteza mapenzi ya mama ama ulipoteza mapenzi ya baba, utapata kwamba unaogopa kupoteza haya mapenzi ambayo umepata kwa mchumba wako.
Mama, penzi ya baba, ehe. Mapata, ya mchumba wako.
Kwa hivyo unakwamilia kabisa kabisa, unashikilia kabisa, lakini yeye anasema nipeleke polepole bana, huyu ana wivu sana.
Ehe. Unashikilia kabisa, naelewa. Huyu ana wivu sana. Anani control.
Lakini sio kupenda kwako, ni kitu ambacho kimetoka utotoni.
Imetokea toka utotoni, unaona? Unaona sasa?
Kitu ambacho kilitoka utotoni.
Utotoni.
Unaweza kuwa labda wewe ulikuwa last born, sijui wewe namba ngapi, labda wewe ulikuwa last born.
That's bwana,
Last born wengi huwa hawana sauti katika familia.
Mayai mayai.
Wakubwa wanaongea, sio mayai mayai, sauti tu, just being recognized and being given a voice. Kwa sababu wale wakubwa ndio wanaitwa kuzungumzia maswala.
Wewe unaonekana bado ni mdogo ama? Tusemeje?
Si wakubwa ndio wenye majukumu.
Wenye majukumu, wewe hauna majukumu kwa hivyo
So jambo lolote likitokea, hata sasa hivi likitokea kwenye jamii, babangu mzazi atampigia ndugu yangu mkubwa na before mimi nifikiwe, alafu ama atatuita sisi wote pamoja, unanielewa?
Yes. Mkubwa, ni kweli before wewe ufikiwe. So, nyote, Naam.
Lakini niko na ndugu yangu mdogo, hatahusishwa.
Mkubwa, acha unaona?
Unanielewa? Hatahusishwa.
Hatahusishwa.
When tough decisions need to be made, wale wadogo huwa hawahusishi, wakubwa ndio wenye kushughulikia.
Wahusishwi. Wanahusishwa.
Sasa wewe ni ulikuwa last born ambaye hahusishi kwa maneno.
Yes.
Baadaye na wewe ni mwanaume, baadaye unakuja unampata binti, unampenda, mnaoana.
Unakuja unapata boma lako. Boma yako, eh.
Majukumu yote na all the serious decisions are or were made by wale wakubwa.
Wakubwa, eh.
Wewe huko una make decisions.
Sasa unaona hapo sasa, wacha ni make decision now that niko na boma yangu.
Unaanzia wapi? Hujazoea, unatoa wapi hiyo nguvu?
Oh, yeah, eh? Haujazoea.
Hauna hiyo software.
So meaning bibi ndio atakuwa anashughulika kila kitu.
Sasa inategemea bibi alikuwa wa aina gani.
Gani?
Sasa kama ulipata bibi ambaye kwao yeye ndiye alikuwa kusema, tukiingia kwa hii familia bibi atakudharau.
Ehe. Kusema, ehe. Dharau.
Atakudharau, atasema huu mwanaume hawezi fanya chochote, japokuwa mimi nimwambie cha kufanya, hawezi akafanya chochote.
Chochote. Ya, zifanya. Unaona?
Those are identity issues. So utapata kwamba watu wengi wana go through hizi challenges, na si ati kwa sababu kuna dhambi walifanya ama ati ni watu wabaya.
Yes. Aha. Nini nini? Yes.
Hapana, kuna vitu tu unahitaji kuelewa where are they coming from and what is affecting them.
Uh-huh. From Yes.
Lakini mwishowe, so what do we do?
What do we do, eh?
Yeah, this is what do we do?
Do.
That's where I come in.
Unaona sasa, eh? Hebu tuache msikilizaji. Nakwambia Maningwe imekuwa tamu sana. Mimi naona nikikuita tena siku nyingine maana. Dakika 4 tu zimesalia.
It's okay.
Msikilizaji, kama una swali lolote ama maoni kuhusiana na mjadala wetu, Maningwe hapa yuko hapa. Saizi uko sawa, umejirecollect kila kitu uko sawa.
Sasa niko poa. Sasa niko poa. Sasa niko poa.
Kabisa. Hata naona umeng'ara bana. Radio Taifa.
Kung'ara hiyo ni weakness.
Piga Nyango ni Saimo Kakamega.
Saimo Kakamega.
Nampongeza Maningwe.
Leopard amesalimika.
Haya, anatoka kule Kakamega. Na by the way, uko na nia tena ya kurudi ng'ambo?
Ya kesho tutazungumzia ikifika. Let's cross that bridge and get there.
Radio Taifa.
Radio Taifa, hello.
Yes.
Huyu ni One Pack Kocha wa Kilibwoni.
Karibu.
So ile kitu namwambia tu Maningwe, namwambia tu kwa maongezi yake tumejengeka.
Yes.
Nampea tu pongezi, nimwambia aendelee hivyo hivyo.
Asante, asante.
Aya, asante sana. Amenigusa mpaka mimi bwana. Radio Taifa.
Cynthia.
Yes.
Habari ya mchana.
Hatujambo.
Huyu mgeni ametufunza mambo mingi, msalimie sana.
Nimesalimika, anaitwa Leopard.
Robert, kaa na hiyo roho.
Asante.
Kweli kabisa. Si
Nashukuru mimi William kutoka Kisii.
Haya, tunashukuru sana William.
Asante William.
Na kwa sekunde 30 Leopard. Wewe ulipokuwa ukipitia mambo, wewe ni msanii wa Injili, ni bishop, pastor kadhalika, walikuja wakakushika mkono ama ulijipata peke yako?
Niko na marafiki ambao waliweza kusimama na mimi na kutembea na mimi.
Kusimama na wewe. Yes.
Inaitwa support system.
System ilikuwa sawa.
Support system ilikuwa sawa. Na niliweza kusurvive kwa sababu nilikuwa na support system. Nilikuwa na watu ambao waliweza kunishikilia mkono.
Mkono.
Ndio maana mimi nataka niwe baadhi ya support system kwa wengine, kusaidia kushikilia wengine.
Kwa mwingine. Mwingine.
Waangalie tu social media yangu, nitatoa poster on Tuesday, nitawaelekeza kunaenda vipi.
Ni kweli. Naam.
Yeah.
Kweli kabisa. Na baada ya hapo saizi angalau senti zinaingia. Maanake uliniambia ili kama mbezi zilikuwa zimewekewa ukuta bwana. Zikifika hapa zina
Senti ziliingia na nashukuru Mungu kwamba haikuwa lazima niuze mali yangu ndio nipate ndio.
Yes. Yako ya. Kumbe hata Mungu alikuwa anakuzuia bwana.
No, it's okay.
Yes, kuuza mali yako.
It's okay. Yes, but Mungu aliweza kunisimamisha.
Yes.
Naweza sema niko sawa.
Uko sawa kabisa.
Yeah.
Maningwe sijui
Umejua ukidanganya pia ni kuzuia baraka za Mungu.
Ni ukweli.
Mimi niko sawa.
Usidanganye sana.
Sijivuni but niko sawa.
Uko sawa. Hata unaonekana appearance nini? Ulikonda?
Hello, KBC
Hello.
Wewe zungumza na shabiki bana.
Taifa.
Hello.
Huyu ni
Ai, pole sana. Huyu ni hiyo hicho kipindi ulireduce ama bado tu Mungu alikupatia afya yako?
Maoni ni ya wengine.
Itabidi nitafute wale marafiki. Neno lako la mwisho Maningwe.
Neno langu la mwisho, mimi nashukuru, but ningelipenda kuwaeleza wasikilizaji wangu ya kwamba Kupitia hiyo process yote kuna uamuzi fulani ambao niliufanya, na niliamua ya kwamba kando na kuimba nyimbo za Injili ambazo bado ninaimba kwa mpigo, okay, nimeongezea kuimba nyimbo zingine ambazo ni za masuala ya kijamii.
Yes, my brother. Msikilizaji. Mm. Mm. Naam. Mm. Unazo. Kweli. Mm. Jamii, aha.
Kwa hivyo watu wakisikiliza mziki wangu wasiseme eti niliachana na gospel.
Wako, ehe. Gospel, ehe.
Hapana, ninaimba gospel bado, ninaongezea miziki ambayo inazungumzia masuala ya kijamii.
Mm. Yes. Important, very important. Mm.
Baadaye najua show imeisha, lakini baadaye kama utapata time, kuna okay, wasiwasi iko ready.
Eh. Wasiwasi iko. Mm.
Okay, ni sawa.
Iko, lakini tutaicheza baadaye.
Okay, ni sawa.
Maana now that seconds zimebaki, Ehe.
That's okay, but the point is wa Leopard TV, Leopard TV kwenye hiyo simu yako msikilizaji, Leopard TV YouTube, subscribe, utaweza kusikia mziki wangu, na ninaimba miziki ya masuala ya kijamii, masuala ya kijamii, mke na mume, watoto na wazazi, ndugu kwa mwingine pale kazini,
Yes, ehe. Mm. Yeah. Mm. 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 Eh. Mhm. Jamii. Inatuhusu sote. Mm. Mhm. Yeah. Ehe.
masuala kama ya co-parenting na challenges tu za maisha.
Yes. Naam. Mm.
Nimeamua ya kwamba wacha nipeane hiyo support kwa wenzangu, na ninawapenda mimi huyu.
Kweli. Kwa wenzako.
Basi
Asante sana Bwana Man Ingwe. Naona saa 6 imefika. Baada ya Maranga yuko hapa kutuletea muktasari wa habari, lakini kila laheri. Siku nyingine sasa tutakuita sasa utuzungumze mambo hiyo mental health kwa kirefu, sio?
nitakuja tena.
Wasalimie wote kule na Mungu azidi kukuongoza. Umetoka mbali na unaenda mbali Maningwe.
Asante sana, nashukuru. Radio Taifa, kisa changu. Huyu ni showstopper, Mr.
Yes kabisa.
Leopard, King of the Jungle. See you, bye, bless you.
Bye.